Go straight, then turn right. Your destination is on the right.
You've arrived at your destination.
Kiongozi.
Aha, naam ndugu yangu.
Bwana samahani, hivi nilikuwa nafuata ramani hapa.
Ehe.
Inaniambia destination ni hapa. Hapa kuna sehemu wanajiuzaga madada poa au ngoja nimpigie hapa kwanza.
Ah. Ah, na huku hamnage hiyo michezo. Ujue Mbezi hii sawa, Mbezi ni imenyooka.
Ngoja nimpigie.
Mbezi haina hizo jaja jaja. Eti. Ingekuwa labda nani kuna Buguruni wapi Riverside, ingekuwa wapi kule. Samahani, ngoja nikapokee simu mara moja.
Upokee simu kumbe nakupigia wewe rafiki yangu.
Nani?
Kwa hiyo mwanangu wewe ndo Instagram unajiita Feti Miuno. Hivi kwa nini umeamua kuibia watu mwanangu? Na unatishia vibaya rafiki yangu. Tuma hela kwanza. Watu wakituma hela una block. Mimi nimeona nifuate ramani na maana bila kufuata ramani hapa nilikuwa nimeisha tayari. Na Instagram unatishia kule eti big boots. Sasa buti gani? Kwani unakuwa mwizi? Video call 3,000, kuunga kwenye group sio 20,000. Kumbe ni wewe rafiki yangu. Dingi. Unakula pato la kina mama bure bure. Alafu mule unatishia eti chotara wa Tanga na Tabora.
Zanzibar. Sasa
Mara ujiite Mzanzibar wa Kihaya. Wakati kijana mtanashati kabisa namna hiyo ungeingia huko kama uwe afisa masoko sehemu, kama unaweza kucheza na namba kiasi hicho. Haya, sauti ya kike unaitoa wapi? Maana ukipigiwa unapokea. Tukiuliza mbona sauti ina mikwaruzo eti pombe.
sema sasa tunakusaidiaje?
Sasa mnanisaidiaje? Utanisaidiaje? Mimi sisi wengine tunaagizwa na matajiri huko kwamba nenda nataka binti wa aina hii aina hii. Kwa nilivyoona pale kwenye bio nikasema hapa mtu nimepata. Na una vipicha sijui umeviokota wapi rafiki yangu.
Wewe sema sasa tuwafanyeje mzee?
Ndo nakuuliza wewe, haya tunafanyeje sasa? Bosi anakutaka.
Sasa si nani, si watu hawapo yani.
Watu hawapo wapi? Nimegundua kumbe ni wewe.
Kwa sababu ni kosa, ni kosa yani kufuata location, kwa sababu location hii hapa tumeandika yani.
Wewe
Ipo siku utakutana na unijao, umenikuta mimi mpole, utakutana na unijao akuletee ile mbaya.
sasa waunijao uuni ni kujifanya malaya kaka.
Umeona? Wakule
Muuni gani unajiuza? Muuni gani una mwandiko wa kike namna ile?
watu tunatafuta fedha sawa, hapa mjini tunatafuta fedha sawa.
Sasa utafuta, ndo nakuuliza.
Tulichoagizwa ni fedha. Utakuja kukutana na watu wakuchome mabisu wewe.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Utakuja uchomwe kisu.
Nachojiuliza huyo muuni wa kumchoma mtu kisu, kwa nini una maneno ya kike? Yaani maneno ya kushawishi mtu mpaka anatoka huko aliko anatuma hela. Umeandika pale sijui kunyonya free. Hujasema kunyonya nini? Yaani una kazi ya kushawishi watu wanatuma hela. Kumbe nilishikaji liko hapa limetulia.
We, hebu sikia sawa, si wengine hapo wauni. Nitakuitia wauni hapa unijao hapa kina Solo, nimuite Solo, nimuite Chidi, tukuletee unijao. Mimi nishavurugwa mzee, sawa. Nimeagizwa pesa. Wewe unafuataje location?
Kuvurugwa umevurugwa kweli, lakini sio kujifanya malaya. Yaani wewe muuni gani yaani muuni gani unajifanya malaya? Tena wa kike. Bora tu ungekuwa wa kiume unasema unashawishi watu sijui ni issue gani.
Wewe
Watu wanatuma hela huko. Hivi kuna siku wewe, kuna siku hebu ashumu hapa nimekuja na watu.
wameita nini?
Hatuja kuchukua wewe, tumekupeleka kwa bosi bila kukuangalia. Haya, nini kinakukuta?
Yaani umesikia? Umesikia? Kama ushe kusikia sira za Wakurya ndo sisi tutakuamshia, sawa? Sisi mwendo wa mapanga hapa tutakuamshia wauni au nichomee mapanga mimi nijisaliti tu. Mimi kila kitu nafanya mzee.
Sasa basi hebu ngoja. Unasikia sasa malaya?
We.
Maana nikuita jina lako la kazi Feti Miuno.
We.
Feti Miuno.
Naitwa Shadrack.
Ndio nakwambia sasa Shadrack, kubali kwanza kubadilika.
Naitwa Shadrack Shedi.
Hizi 3,000 tatu ulizotumiwa ziwe za mwisho. Sawa? Kazi ziko kibao. Saizi kuna makampuni unaweza ukatengeneza hela kupitia hii simu yako ukaacha huo utoto. Siku na Lion Bet una beti vizuri, unaweka mkeka wako. Tena saizi ukijisajili kwa mara ya kwanza wanakupa shilingi 2,000 ya kuanzia. Unajisajili na Lion Bet una beti tu vizuri.
Tukuhudumieje?